Maisha kuhusu na dhambi zako na uchafu wako ambao unaofanya asubuhi, mchana, jioni. Kitu gani Mungu ameshakwambia? Hakuna. Lakini uko bize kuchunguza wenzako, lakini uko bize kuchunguza na kupambana kuelewa maisha ya watu wengine kuliko hata jinsi unavyojielewa wewe na jinsi unavyojichunguza. Kamata muda kujichunguza. Acha kuwa mpelelezi wa maisha ya watu wengine. Hauna mpelelezi. Kwa nini unajivika upelelezi ambao hata haukufanani na haukupendezi? Chunguza maisha yako mpendwa. Biblia inasema kabisa na tujichunguze njia zetu ili tupate kumrudi Bwana. Ni katika hali ya kujioji, ya kujiuliza maswali, ya kuchunguza matendo yako ambayo unatenda, ndipo hapo ambako utachukua akili na maamuzi ya kurudi kwa Bwana. Na ndio maana watu wengi warudi kwa Bwana. Na ndio maana hata mchungaji tunapoleta watu hapa, ninawalazimisha. Siku ile nililiaga naleta watu msalabani hapa. Naleta watu wanaombewa msamaha na watu wanaombewa msamaha, lakini angalau yule ambaye alifika mbele katika madhabahu kuomba msamaha, leo yuko wapi? Leo anafanya nini? Ni kitu gani anavaa? Inakuwa ni mambo ya aibu. Mbele ya kuja hapa kuna jichunguze. Elewa ni kitu gani ambacho uko nacho ndani mwako. Elewa ni njia gani ambazo unazipitia. Watumishi wa Mungu wakaomba, wakasema mengi. Lakini angalia watu ambao tuliombewa msamaha. Angalia watu ambao alitoka kwenye kiti bila hata bila hata kulazimishwa. Akatoka, baba mimi ni mkosaji hapa na magoti tukapiga. Leo tuko wapi? Yaani mtu unakuja mbele za Mungu, ujichunguza uelewi hata ni kitu gani. Auelewi, unajua hata tu niende, bora bora tu hata tu langu niende nini hivi na hivi. Jambo la kwanza, unapotamani kuelewa njia zako, unapotamani kumrudi Bwana, jambo la kwanza unatakiwa ujichunguze. Chunguza njia zako. Chunguza matendo yako. Eske yanafaa, yanapendeza, yanamfurahisha Mungu? Yanampendeza Mungu? Yanarudisha utukufu kwa Mungu? Iwapo kama utakuwa unashinda kustahimili, kutafakari na kuangalia matendo yako ambayo uliyatenda, Utakuja kanisani utaomba msamaha na itakuwa na maana yoyote, kwa sababu kile ambacho kwanza wewe unakiombea msamaha hukujui, haujakichunguza na kujakuumiza. Na ndio maana utakuta lile ambalo unalifanya hapo narudilia tena lile ambalo umetubu ni kwa sababu ya nini? Kwanza wewe ulikuja kujichunguza, alikukuumiza, yani alikusumbui. Unaona ni kawaida wewe kulifanya na kulirudilia. Ndio maana tena wakati unaombea msamaha leo tena unarudilia. Jichunguze mpendo, itakusaidia kujua ni mambo mangapi ambayo umeyatenda mbele za Mungu na ni mambo mangapi ambayo unatakiwa ujiepushe nayo katika maisha yako. Iwapo kama utashindwa kujichunguza na kuelewa njia zako, hautarudi kwa Bwana. Na ndio maana tuna Wakristo ambao miaka 10 lakini hatutambulikani mbele za Mungu, hatujuliwi. Ni kwa sababu njia zetu zenyewe hatuzitambui. Tunafanya mambo tu ni kufanya, tunakuja tu ni kukuja, tunaenda hivi tu ni kwenda, lakini kujua njia zetu, kitu gani ni sahihi kufanya na ni kitu gani sio sahihi kufanya, ni njia gani tuenende na ni njia gani tuenende, ni jambo gani tuseme na ni jambo gani ambalo lisitakiwi hata kutoka kinywani mwetu. Tunakuwa tu. Chunguza njia zako mpendwa. Acha kelele kelele. Acha kujiona wewe ni mjuaji. Acha kujiona wewe unaweza. Chunguza njia zako, chunguza matendo yako, chunguza uovu wako, utakurudisha msalabani. Na wakati utakaporudi msalabani utamaanisha, kwa sababu umechunguza njia zako, umejua matendo yako na umejua ni kitu gani ukifanya baada ya kuelewa matendo yako na maovu yako. Lakini tofauti na hivyo, utakuja hapo utaomba tena, utakuja hapo naomba tena. Na ndio maana msimamizi jana akasema kuna watu wanakuwa toa mahereni, anatoa baadaye tena huyo anarudi. Hivyo hivyo utakalika. Hivyo hivyo ndio itakuwa ni maisha yako. Hivyo hivyo leo una nywele kabisa, nywele unakokota mwenyewe unazitoa. Baada tena ya wiki hizi tena. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome Zaburi ya 119 na mstari wa 59. Zaburi wa 119 na mstari wa 59.
59. Biblia inaimba hivi.
119.
119 59.
Asante sana. Hapo hapo.
Biblia inaimba hivi. Na nilizitafakari njia zangu na miguu yangu, na nilizielekeza shuhuda zako.
Shuhuda zako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Anasema nilitafakari njia zangu, na baada ya kutafakari nikakamata maamuzi ya miguu yangu zimwelekee Bwana. Baada ya kutafakari njia zangu, Ya kuelewa ya kwamba nimefanya hiki, nimetembea hiki, nimefanya, akasema no, hapana, natakiwa hii miguu yangu imrudilie Bwana pale pale, wala hakucheza kwenda mbali. Wakati alitafakari matendo yake machafu ambayo ameyatenda, wakati alitafakari na kuelewa ya kwamba hapana, yapo mengi ambayo nimemkosea Mungu, yapo mengi ambayo nimetenda machafu ambayo hata yastahili, hayapendezi, hayafurahishi. Natakiwa nimrudilie Bwana, natakiwa nimrudilie Bwana. Huyu mtunga Zaburi anasema miguu yake akairudisha, akarudisha kwa Mungu. Akasema no, huko ambako ninapoelekea huko hapana, nipo katika njia mbaya, nipo katika njia ambayo sio nzuri na ipendezi, hata miguu yangu nilionayo. Ni katika kutafakari ambako, katika kujichunguza na kutafakari matendo yako, unapata maamuzi sahihi, ni kitu gani ufanye, ni kitu gani ufanye. Ukichunguza tu vizuri matendo yako itakupa picha halisi ni kitu gani ukiamue na ni kitu gani ukienende. Na ndio maana huyu ni baada tu ya kuelewa njia zake na kutambua matendo yake jinsi gani yalivyo, ilimfanya arudi msalabani kwa Mungu, arudi kabisa, amrudilie Mungu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Imeshafika wakati unajichunguza maisha yako, unajiuliza maswali, hivi kwa nini nilifanya hivi? Utakuta unajiuliza maswali, kwa nini nilifanya hivi, lakini kurudi msalabani haurudi. Na unaporudi tena kile kile tena unakirudilia kile kile. Jina la Bwana libarikiwe. Ni huruma sana. Ni huruma sana. Moyo wangu unalia na kizazi ambacho tuko nacho. Moyo wangu unalia na kizazi cha Wakristo ambao tunakuwa tuko nacho. Kizazi kisiojichunguza, kizazi kisioelewa matendo yake machafu ambayo kinatenda, na kizazi ambacho kimeshupaza singo, kizazi ambacho mioyo yao ni migumu kumrudilia Mungu. Ni ngumu kumrudilia Mungu. Ni ngumu, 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 ngumu. Anaona kumrudilia Mungu ni kazi kubwa sana, ni kitu kigumu sana. Ndicho kizazi cha Wakristo ambacho tumekuwa tuko leo. Mchungaji anaposimama anahubiri, anakemea dhambi, huyo naye yeye anaona tu dhambi kila siku. Yeye anaona tu dhambi kila siku. Ni heri yule anayekukosoa kwa matendo mabaya na machafu unayoyatenda kuliko yule ambaye anakusifia hata kwa machafu na mambo yako ya ajabu unayotenda. Ni yeye anayekukosoa. Jua anatengeneza maisha yako, anatengeneza njia yako. Lakini leo tunapenda wachungaji ambao wanatusifia. Tunapenda wachungaji ambao wanatuacha ovyo ovyo. Ndio mnataka kukemewa dhambi nayo amtamani amtaki. Chunguza njia zako, tafakari matendo yako mangapi ambayo umeyatenda kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwaka ndo unaenda kuisha hivi. Mwaka unaenda kuisha. Unaomba wewe Mungu akupe mwaka mpya mzuri 2026. Jina la Bwana libarikiwe. Tegemea kuna watu ambao waliomba sana mwaka huu na walikufa. Waliomba sana. Waliomba sana na walikufa. Na walikufa na kuomba yao yote walikufa. Kuna watu waliomba sana na magonjwa waliyapata, tena magonjwa ya kufisha, magonjwa ya kuogopesha. Ukajua na wewe una afya njema leo. Wapo ambao waliomba mwaka huu na walipita. Wakapata mbali, imebaki ni historia. Imebaki. Imebaki kabisa. Ile imekuwa ni historia. Watu wakubwa ambao walikuwa ni waombaji, wakiomba wanaomba, wanahubiri wanahubiri mpaka unaguswa. Leo wako wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Yule mke ule mchungaji, mke anajifungua, mke akakufa na mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio wachungaji hao. Mke anajifungua ruba akaenda na mtoto. Akapoteza mke na mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio alikuwa na inawezekana alikuwa anaombea zaidi sana, alikuwa anaombea zaidi sana tumbo ya mke wake ajifungue salama. Lakini hakusaidia. Mke akapotea na maji. Jina la Bwana libarikiwe.
Oh, Yesu Kristo wa Nazareti, tusaidie Bwana.
Kuna wewe hata kuomba usiku wa uombi. Hata kuomba usiku wa uombi. Hata kuomba usiku wa uombi. Hata uamke asubuhi amshukuru Mungu, eti Mungu Baba nakushukuru kwa asubuhi ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wanachunguza, walikuwa wanachunguza njia zao, walielewa njia zao na kumrudilia Mungu, na huu mwaka wa kumaliza. Mungu amekupa neema. Bado ungali hapa, una nafasi ya kutengeneza maisha yako. Una nafasi ya kuacha kila kitu. Una nafasi ya kuacha njia zako. Una nafasi ya kumrudilia Mungu wako. Juu Mungu amekupa neema. Mungu amekupa neema. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakamaliza jamani, msichoke, najua mna njaa, tangia jana mjala.
Basi hapa nakuwa naangalia angalia tu kitu hapa. Tamaliza muda si mrefu. Tusome Yoeli 2:12 mpaka 13. Atamaliza jamani. Si leo sitakuwa mrefu sana.
Yoeli ngapi?
Yoeli 2:12 13.
12, Biblia inaimba hivi.
Asante.
Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza.
Ndio.
13 mwisho. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudilie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye
Rarueni. Kwa maana yeye. Nenda baba, songa tu. Kwa maana yeye hapo hapo patamu hapo.
Kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi
Ehe. Amejaa huruma. Si mwepesi wa hasira. Ni mwingi wa rehema.
Anagaili
mabaya.
Ugairi mabaya.
mabaya.
Amen.
Jina la Bwana Mungu ugairi mabaya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina lipewe sifa. Haleluya. Yeye ni mwingi wa rehema, ndio maandiko matakatifu yanasema.
Attention, mwende funga mlango, mwende
Sifa kuu nyingine ya Mungu ni mwingi wa rehema. Sifa kuu nyingine ya Mungu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa upendo, ni mwingi wa neema. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni sifa kuu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amena.
Kuna wengine makosa hata sisi hatuwezi tukasamea. Hatuwezi. Mtu akikutendea ndoa inakufa. Na ndoa inakufa hiyo. Na mliona kwa pete kabisa kwa harusi. Haleluya. Kidogo tu ndio inavunjika. Kidogo ndio inakufa. Lakini maandiko yanasema kwamba mrudie Bwana kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema. Eh? Ni mwingi wa rehema, si mwingi wa hasira, si mwingi wa hasira. Jua nini moyo wako ni mgumu? Jua nini moyo wako umekuwa ni mgumu? Na tunaye Mungu ambaye si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Rudi kwa muumba wako mwanadamu, mrudilie Mungu wako mwanadamu, mrudilie Mungu wako mwanadamu. Umetenda vya mingi vinatosha, umezini vimetosha, umetukana watu vimetosha, umechonganisha watu vinatosha, umefanya kila aina machafu vinatosha, umeangalia mama sofa vinatosha. Mungu anakuita, mrudilie Mungu wako, mrudilie Mungu wako kwa sababu anapatikana.